Mchezo ambao unakwenda kufanyika kwenye uwanja wa Uhuru kesho, Novemba 9, 2023 kuanzia majira ya saa 10 kamili alasiri. Tunakwenda kuzungumzia maandalizi kiufundi kuelekea mchezo huo na tayari tuko na coach Daniel Cadena akiwa ameambatana na nahodha John Bocco ambao na hakika wako tayari kutueleza namna ambavyo Simba Sports Club imejiandaa kuelekea mchezo huu. Coach, you're welcome, ready to analyze your preparation, technical preparations ahead of the following clash, Simba Sports Club vis-a-vis Namungo FC.
Thank you.
You're welcome.
Hello, hello everyone. Now with us is not the best moment, but now only we need work, work, and work, and forget everything. From now only we prepare the next match, because I am man to work, and the goalkeeper know, the player know, and they told me, they give me 100%. So from now, focus the next match, because we won't win. After the next match, step by step, focus in another match.
Thank you, coach. Nakaribisha maswali matatu kwa coach Daniel Cadena. Maswali matatu tafadhali, kama una swali sogea hapa ili uweze kuuliza swali lako.
Coach, good morning.
Good morning.
My name is Sostenes Muguru from Red Media. Coach, you have taken the team in a difficult moment. Losing 5-1 to a rival, it's not your job. What did you spoke to your players first before the training ground?
Nice to meet you. It's a good question, because I think now we need a start for clean this mentality, this negative mentality. And yesterday, the first work, when I talked with the player, I asked one thing. Do you want I stay here like head coach? If they say something bad, I don't stay here like head coach. But all players say 100%. So the first word is forget the last time. And from now, start work again, but with a little change, a little thing, change a little thing, because we need that. And yesterday after this meeting, I'm very, very happy. And after the training, more happy, because all player work very, very hard. Really, I'm very happy for yesterday, this question. Thank you.
Thank you, coach. The second question, yes, karibu.
Yes, coach, can we expect any changes from the team that played the previous match when you lost 5-1 against Yanga?
What that, please, I can't.
Can we expect any changes from your team today in terms of the squad list?
I don't understand.
Can we expect any changes in the squad from the team that played last game against Yanga?
Up. Okay. For me, I like analyze the opponent, and I respect all opponent. And when I analyze the opponent, I prepare the training for the opponent with the player we think is more better for that match. Not for name, not for level, not for a player. Focus in this, for this match. So now I cannot say any player because we don't know. We don't know really. We don't know the player play for tomorrow. After this training, today training, maybe we can decide.
Thank you, coach. The last question. Swali la tatu na la mwisho kwake. Karibu. Karibu.
Good morning again. Kibu Denis got injured in the last match against Yanga. The report you have before today, I mean yesterday from the doctor, give us the information about Kibu.
Good work, my friend. Congratulations. Kibu is injured. Yesterday we talked with the doctor, the team doctor, and I told with him, I need every day after the training, send me the report for all players. And Kibu, yesterday no training, but today he started training again in the gym, and we try because we want he's good, he's important player for us. But not only Kibu, all player is important for me and for us. But I think He today try training. If he's ready, maybe he stay with us tomorrow.
Yeah, thank you, coach. Then exchange chairs.
You're welcome.
Kikubwa tunaamini katika kupitia maandalizi, kwa kama nilivyosema tumefanya maandalizi mazuri na tumefanya maandalizi kulingana na aina mpinzani tunaenda kukutana naye. Kwa hiyo tunachoamini kuwa hatuangalii kilichotokea kuwa tuliwafunga au walitufunga. Tunachoenda kuangalia kuwa nini tunatakiwa kukifanya kwa sasa hivi, tunatakiwa tushinde na tupo nyumbani na tunaamini tutapambana ili tuweze kushinda.
Asante Captain. Swali la pili kwake John Bocco, tafadhali sogea.
Kapteni, habari ya asubuhi. Mmetoka kwenye mchezo mgumu dhidi ya Yanga na bahati mbaya sana hamjapata wakati mzuri, I mean siku nyingi wa kuweza ya kufanya maandalizi. Labda wewe kama kapteni unazungumza nini na wachezaji wenzako na unawaahidi nini sasa mashabiki kuelekea kwenye mchezo wa kesho, ukizingatia mmetoka kwenye mchezo mgumu lakini pia hamjapata muda mzuri wa kufanya mazoezi?
Tunachoamini tutaenda kukutana na mchezo mgumu kama nilivyosema kuwa mpinzani ni moja ya timu nzuri, lakini kikubwa si tunachoangalia sio kilichopita, tunachoangalia kilichokuwa mbele yetu, na kilichokuwepo mbele yetu ni kufanya mazoezi kwa kujiandaa kupitia mchezo. Kwa hiyo ratiba ndio inavyoongea na sisi tupo tayari muda wote, tunafanya mazoezi kwa ajili ya michezo kama hii. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya huu mchezo na tupo tayari kuipambania klabu yetu kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Asante. Swali la mwisho kwa Captain John Bocco. Kuna swali John Bocco, naomba sasa nikupe nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea mchezo huu wa kesho.
Kwanza kabisa tunawashukuru sana mashabiki wetu kwa support wanaotupa siku zote, na tunawaomba endelee kutusapoti kwa sababu ligi ndio kwanza bado mbichi, na tunaamini kuwa tutajitahidi na kupambana zaidi ili tuweze kufanya vizuri katika msimu kwa malengo ya klabu, kwa tuweze kuweza kufanya vizuri katika msimu kwa kuweza kuchukua ligi, na nafasi tunayo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia mchezo wa kesho na tunaamini tutaenda kupambana tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza uwanjani kwa imani kabisa na kuweza kuendelea kutusapoti kama vipindi vyote na nyakati zote tunazopitia wanavyotusapoti. Kwa hiyo tunawakaribisha na tupo tayari kwa kuweza kupambana kwa ajili ya timu yetu kuweza kupata pointi tatu muhimu hapo kesho. Karibisha na tupo tayari kwa kuweza kupambana kwa ajili ya timu yetu kuweza.